Bongo mwanangu, Bongo mwanangu, Bongo mwanangu, sijui ameenda wapi. Bongo mwanangu, umeenda wapi? Mbona hauonekani? Kuna dalili za wazi wazi kabisa ya kuwa himaya kwa sasa haiko salama. Umeenda wapi mwanangu?
Chifu, nafsi yenye hofu hudhuru moyo na hupoteza hesabu yake kabisa. Mwanao Bongo yupo katika ulinzi madhubuti kabisa na imani yupo salama. Kiapo chetu cha ulinzi, atakufa askari, mtawala atabaki.
Ila kumbuka thamani ya Bongo katika himaya hii, uzito wa jeneza lake hautoweza kubebwa na wanahimaya wote. Tena basi, ikiwezekana hata wakiunganisha mabega yao yote, katu haitowezekana.
Kudra, sasa hivi mwili wako umeshatengamaa. Ni vizuri ungeongozana na mtabiri kwenda kutoa ushuhuda kwa chifu.
Sawa, ila ni ngumu sana kumwelezea jinsi alivyo. Ni mwenye macho makubwa yasiyo kifani na mavazi yake ni ya ajabu sana, ila cha ajabu ana mikono na miguu miwili.
Hayo pia ni maelezo yaliyojitosheleza. Amka twende.
Hivi mpaka sasa hakuna taarifa yoyote mpya iliyopatikana katika himaya yangu?
Ahema twantwa.
Valimwengu. Chifu, unajua himaya yako ina ulinzi thabiti, ulinzi ambao unajua nini nakifanya ndani ya himaya hii. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa, usiwe na hofu, mashaka wala wasiwasi ndani ya moyo wako. Himaya iko salama, mipaka yote hakuna shida, kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Najua hofu yako ni kishindo ambacho umekisikia, lakini nakupasa utambue kwamba pindi dunia inaposogea, basi vishindo kama hivyo waga vikosekani. Kwa hiyo usiwe na mashaka chifu.
Sawa, ila naomba twende kwa mnajimu tukapige goti Ili kusudi Mungu wetu aweze kutunusuru na mitihani, atunusuru na kila aina ya shari katika himaya hii. Maana nafsi yangu ina hofu kubwa sana. Sijui umenielewa?
Sawa chifu, hakuna shida katika hilo. Mlinzi, hakikisha nenda na chifu anafika salama, anarudi salama. Kumbuka kiapo chako kwamba katika hatari wewe ni wa kwanza, chifu abaki salama. Sawa?
Sawa.
Naweza mkaenda.
Kimekulamba. Kimemlamba mwe. Kimemlamba mwe. Ehe, oya. Nakumbuka. Sikiliza. Tulia. Ngoja. Unajua ardhi yetu ina bahati sana.
Neema gani hiyo?
Haujui? Tulia. Haujui? Nakupa hiyo. Una habari kama ardhi yetu amekanyaga Malikia? Alhamdulillah, sio Malikia. Amekanyaga malaika?
Weka kudanganya nani? Ikiwa leo tu ardhi imecheza kwa namna ilivyonajisiwa.
Leo ongeaji wako bwana kama Habiba. Malaika gani? Malaika kwa bibi yako? Nimekwambia malaika. Alafu kingine, kumbe ule mshindo ulikuwa na sababu bwana. Ila da malaika yenyewe kakamatwa, kapelekwa kwa chifu. Alafu kumbe eti malaika ana miguu miwili kama sisi. Unalijua hilo? Eh? Unalijua twantwa? Alafu kuna swala umelizungumzia hapa, eti kuna jisi ardhi yetu. Wewe hilo achana nalo, utapotea. Kitakulamba na kitakufyonza, utanyonywa mafua. Shauri yako na bibi yako, kwa sababu tunayemtegemea kuilinda sheria mwenzio kaigeuza busati, kaikalia twi au kaifutia futia, kaifutia futia, kaifutia, kaifutia futia. Wewe acha mikono yako.
Mtabiri! Mtabiri! Mtabiri yuko wapi?
Hayupo.
Hii ni dalili mbaya kabisa.
Hakuna ishara mzuri hata.
Ahe, Matwantu.
Valimwengu,
Mtabiri, chifu hayupo na safari yake ni fumbo.
naona pumzi ya chifu ni mzito sana. Naomba niitieni wazee wa himaya.